Tukisonga mbele ni kwamba wanasiasa humu nchini wanapendekeza kubuniwa kwa mfumo wa kanuni za uadilifu utakaohakikisha uchunguzi wa kisayansi wa kuaminika. Akiongea wakati wa siku ya pili ya kongamano la 15 la kila mwaka kuhusu utafiti wa kimatibabu, afisa mkuu wa utafiti katika taasisi ya utafiti ya kimatibabu KEMRI, Profesa Elizabeth Bukusi alifichua kuwa Kenya haina sheria madhubuti za kuhakikisha uadilifu kwenye utafiti licha ya kuwa na vituo 15 vya utafiti zikiwemo taasisi za elimu ya juu. Tazama taarifa hiyo, mtazamaji.
Huku Kenya ikipiga hatua katika nyanja ya uvumbuzi na utafiti, wataalamu wanasema kwamba kuna mengi yanayohitajika ili kudumisha imani ya umma katika matokeo ya utafiti na sekta nzima ya sayansi. Kulingana na afisa mkuu wa utafiti katika taasisi ya utafiti wa kimatibabu nchini KEMRI, Profesa Elizabeth Bukusi, Kenya sharti ianzishe kudumisha mtindo wa kuhakikisha utafiti wenye uadilifu.
Many countries now have research integrity codes because it's bigger than just the issue of research ethics. It's bigger than did you get it approved, reviewed by a committee. It means who are you when nobody is looking? Are you doing the right thing in the right way, even if nobody is seeing you?
Wakati huo huo, taasisi ya KEMRI imesema Kenya imezuia pakubwa msambao wa ugonjwa hatari wa Mpox, huku visa 38 vikithibitishwa kati ya visa 400 vilivyochunguzwa. Mkurugenzi wa kitengo cha utafiti katika taasisi Daktari John Witumbi amesema idadi kubwa ya visa vya ugonjwa vya Mpox vilinakiliwa miongoni mwa madereva wa malori wa masafa marefu.
I think the good thing of doing this kind of thing and is really trying to understand is the disease spreading. And currently, I think the ministry is doing a great job. We are not seeing spread. They are containing it. They are tracking the contacts. I think we learned a lot about how to track our contacts from the COVID-19. So we have done a great job in containing. It's not spreading inland.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa taasisi ya KEMRI Profesa Elijah Songok amekosoa uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuondoa ufadhili wa kigeni.
Science is global. It's very unfortunate that sometimes some policymakers want to divide science and say, okay, we cannot support this and then only support this, because one disease does not know borders, it doesn't know politics, it doesn't need visas. That's number one. And number two is that it's a wake-up call for us. Say, okay, there's need for own resources, own revenues, for us to be able to really get our own priorities.